Wanalindi mpo? Hebu simameni, simameni nikuoneni. Lindi oye! Aya, asanteni sana. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri tulioko pamoja hapa, Mheshimiwa Fatma Taufik, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu masuala ya ukimwi na bunge na wabunge wengine wote mlioko hapa, Mheshimiwa Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi, na wakuu wa mikoa mliokuja kuungana naye na wakuu wa wilaya mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya mlioko hapa. Lakini nataka nitambue uwepo wa viongozi wengine wa vyama vya siasa. Nimemwona kakangu Ibrahim Lipumba, yuko hapa nasi, yuko na viongozi wengine wote ambao mko pamoja, makatibu wakuu na watendaji wakuu wengine wa serikali, Bibi Winnie Byanyima, mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS, ndugu Zlatan Milisic, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini, Mheshimiwa Dr. Donald Wright, balozi wa Marekani Tanzania, Dr. Martin Odit, mkurugenzi UNAIDS Tanzania, Dr. Hedwiga Swai, mwenyekiti wa kamisheni ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, Dr. Leonard Maboko, mkurugenzi mtendaji, pamoja na makamishna wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, dada yetu Leticia Maurice, mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi na KOFA, viongozi wa dini, viongozi wa asasi za kiraia, wazee wa Lindi, wanahabari, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja hapa mkoani Lindi katika maadhimisho haya muhimu ya Siku ya Ukimwi Duniani kwa mwaka huu. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wenyeji wetu mkoa wa Lindi kiongozwa na mkuu wa mkoa kwa kutupokea vizuri na kwa ushirikiano mlioutoa katika kufanikisha maandalizi ya maadhimisho haya ya kitaifa. Hongereni sana. Niwapongeze pia kwa dhati Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia tume yetu ya kudhibiti ukimwi Tanzania TACAIDS kwa kuratibu vyema maadhimisho haya kwa kushirikiana na mkoa wa Lindi pamoja na wadau wengine wote. Shukrani pamoja na pongezi maalum kwa wenzetu wa UNAIDS kwa kuamua kuwa nasi hapa kwa muda wa wiki sasa. Amekuja na tumeweza kuzindua mkakati wetu wa kitaifa wa kupambana na ukimwi wa tatu kwa mwaka 2021, 25, 26. Lakini vile vile kuzindua mpango wa Elimu Plus au Education Plus. Lakini namshukuru zaidi kwa kuwa nasi leo hapa katika maadhimisho haya. Na hivyo hivyo pongezi maalum nazitoa kwako Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri na makatibu wakuu na maafisa wote wa sekta mbalimbali mlioshirikiana kukamilisha kazi hii nzuri mlioifanya. Nimefurahi pia kuona wadau wengi wa mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi wamekuja na kufanya maonyesho pamoja na kutoa huduma mbalimbali kwenye maadhimisho haya. Nafahamu kuwa kumekuwa na matukio mbalimbali yaliyofanyika tangu tarehe 24 Novemba mwaka huu hapa mjini Lindi na katika kiwanja hiki cha Ilulu yanayohusu masuala ya VVU na ukimwi. Nilikuwa nanong'ona na Waziri Mkuu nikamuuliza kama amepitia kwenye mabanda, kwa sababu asubuhi ilikuwa mimi nipite, lakini kutokana na mambo mengine nimechelewa kuja, lakini amenihakikishia kwamba alipata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda ya maonyesho na kujionea utoaji wa elimu, uhamasishaji na upimaji wa VVU pamoja na huduma za magonjwa yasiyoambukiza. Kwa nichukue fursa hii kuwapongeza wote waliokuja kuonesha kazi zao hapa. Shukrani maalum kwa vikundi vyetu vya burudani ambavyo kwa kipindi chote hicho wamekuwa wakihamasisha watu katika shughuli hii. Ndugu wananchi, tunapozungumza magonjwa haya ya ukimwi na VVU, tunazungumza muda wa miaka 30 toka yameanza kuonekana hapa kwetu. Tumeanza kuyaona magonjwa haya mwaka 1983. Kwa hiyo kufikia mwakani ni mwaka wa 30. Tunaposimama hapa ni mwaka wa 29. Kwa tunapoadhimisha mambo haya, lengo kuu ni kujitathmini na kukumbushana na kutafakari kwa pamoja tulikotoka, tulipo na tunakoelekea katika mapambano yetu dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe hapa nchini. Hasa wakati huu ambapo kama taifa na dunia kwa ujumla tumedhamiria kutokomeza mambo haya ifikapo mwaka 2030. Nimejulishwa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka huu ni imarisha usawa au equalize. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu ya mwaka jana ambayo nayo ilijikita kwenye swala la usawa. Msisitizo wake mkubwa ni kuhimiza usawa katika utoaji huduma za kudhibiti VVU na ukimwi ili kusiwe na maeneo au makundi ya watu yasiyofikiwa na huduma, na hivyo kuondoa hali ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au VVU. Na hii inatokana na ukweli kwamba kukosekana kwa usawa kunarudisha nyuma juhudi zetu za kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Hivyo ni muhimu tutumie maadhimisho haya kutafakari kwa kina na kuhakikisha tunaweka mikakati itakayoimarisha usawa ili lengo letu litimie. Napozungumza swala la usawa, nakumbuka hotuba aliyoitoa dadangu Winnie akieleza kwa vizuri vipengee tunavyoangalia tunaposema usawa kwenye maradhi haya ni vipengee gani. Lakini sikuona tofauti kwa sababu usawa aliyouangalia na aliyoueleza ni yale yale tunayoyaona kwenye maradhi ya corona au COVID-19 sasa hivi. Kwenye haya ya ukimwi ilituchukua miaka tuseme kama 20 au 10 na kuanzia 83 tulipouona mpaka msaada mkubwa ukaja kwenye miaka ya 2003 2000 hapo. Kwa hiyo muda wote nyuma tulikuwa tunapigana wenyewe na tulipoteza watu wengi sana. Maradhi haya nayo hayaheshimu mipaka, yako dunia nzima. Kwa hiyo vile vile na COVID-19 au corona au tunaita nini? Uviko au uviko, na wenyewe uko dunia nzima na mapambano yake ni sawa na haya. Kwa maradhi haya yanayokwenda dunia nzima, kupata usawa kwenye matibabu, kupata usawa kwenye huduma, kupata usawa kwenye matunzo inachukua muda sana. Lakini tushukuru kwamba kwenye haya ya ukimwi na VVU tayari tunaelekea huko. Baada ya miaka kadhaa sasa tunaelekea huko. Lakini kwenye COVID-19 bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Tumshukuru Mungu, wimbi lile limepungua, kumelala, na tumuombe Mungu tuendelee hivi au yaondoke kabisa. Tusiendelee hivi, yaondoke kabisa. Lakini tunapozungumza usawa, equalize kwenye matibabu, kwenye maradhi, kazi ipo. Kazi kubwa itatutegemea sisi wenyewe kuliko kutegemea zaidi nje. Tunashukuru tumepata misaada mingi kwenye ukimwi na VVU, vile vile kwenye korona, lakini kazi kubwa inatutegemea wenyewe mbele kama nitakavyozungumza. Ndugu zangu, mwezi Juni mwaka jana, mimi binafsi kwa niaba yenu nilishiriki na kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa ili kutoa msimamo wa nchi yetu katika kuunga mkono tamko la Umoja wa Mataifa la kutokomeza VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030. Hivyo sisi kama nchi kwa kushirikiana na wadau wengine ni lazima tufanyie kazi tamko hilo kwa kuongeza juhudi na kuweka mikakati madhubuti itakayowezesha kutokomeza janga hili. Na ndio maana imesemwa hapa kuna mkakati wa tatu wa kupambana na janga hili wa kitaifa. Lakini niseme kwamba mafanikio mlioyasikia, kupunguza vifo, kuongeza ufubazi na mambo mengine yote yaliyosemwa hapa, ni kwa sababu tulipata msaada mkubwa kutoka kwa washirika wa maendeleo. Nami nisimame hapa kuwashukuru sana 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 washirika wote wa maendeleo, lakini na taasisi zote za kiraia zinazoshiriki katika janga hili. Lakini niseme kwamba kama mlisikiliza vizuri, bado wanasema kuna jambo ambalo hatujalifanyia vizuri, nalo ni swala zima la unyanyapaa. Bado hatujalifanya vizuri, bado yapo, na ndio maana tumekuja na mikakati hiyo kuondosha huo unyanyapaa. Lakini waambie kwamba safari tunayokwenda nayo katika mkakati unaofuata ni kufikia malengo ya 03 ifikapo mwaka 2030, lakini kwa mpango wetu ni 2026. Yaani kutokomeza ukimwi kwa kuwa na sifuri ya maambukizi mapya ya VVU, sifuri ya vifo na sifuri ya unyanyapaa. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado tuna safari ya kwenda. Na kwa maana hiyo, tafsiri rahisi ni kwamba katika malengo ya 03 tumepunguza sana maambukizi mapya ya VVU, vifo vitokanavyo na ukimwi na unyanyapaa kwa waviu, lakini tuna miaka 8 mbele yetu kufikia 2030 ili tuweze kufikia hatua ya kutokomeza yote hayo, kama tutafanya kazi kubwa ya kupunguza maambukizi sasa hivi. Lakini kwa mwendo ule ulioelezwa kwenye ripoti tofauti hapa kwamba kuna maambukizi yanakuwa ya vijana wetu wa miaka 15 hadi 24, tusipozuia lile, safari yetu itakuwa ndefu sana ya kutokomeza balaa hili. Kwa sababu vijana wale wakiambukizwa leo, tunawapa huduma zote, wanapata lishe nzuri, ARV wanazo, matunzo yapo, muda wao wakiishi unakuwa. Swala hili litakuwa tunakwenda nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema tukaelekeza nguvu sana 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 kwenye kampeni na elimu ya kusimamisha maambukizi. Lakini ndugu wananchi, niseme kwamba mafanikio hayo ambayo yametajwa hapo katika nchi yetu imeafikia katika kupambana VVU na ukimwi, ni dhahiri yametokana kama nilivyosema na juhudi za watu kadhaa pamoja na serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, taasisi za kidini, sekta binafsi na wote. Kupitia uzoefu wa mapambano dhidi ya ukimwi tumejifunza kwamba Kufanya kazi kwa ushirikiano na umoja kunaleta tija kubwa. Kunaleta tija kubwa, na hapa ndipo napotaka nizungumze kwamba jambo hili tumeliweza kwa kushirikiana. Taasisi zote nilizozitaja hapa tumeshirikiana, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kazi yake aliyopangiwa. Tumeshirikiana na tukaweza kufikia tulipofika, mafanikio tuliyoyapata. Kwa inawezekana kutekeleza mpango wetu ujao wa miaka 5 kama tutashirikiana kama tulivyoshirikiana nyuma. Ni mpango wa sekta zote, sio mpango wa Wizara ya Afya peke yake. Ni mpango wa sekta zote. Kila sekta ina mchango katika mpango huu. Na kwa maana hiyo, na sisi wananchi wenyewe, kila mmoja wetu ana mchango wake. Kwanza kujikinga mwenyewe, lakini pili kumkinga mwenziwe. Kwa hiyo kila mmoja tukishirikiana tunaweza kutekeleza mpango wetu na tukafanikiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa wadau wa maendeleo waliotushika mkono na kutoa misaada ya kifedha na kitaaluma katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI nchini. Wadau hao kama nilivyowataja, lakini sasa nataka niwataje kwa umahususi wao, ni pamoja na serikali ya Marekani kupitia mpango wa Rais wa dharura wa kudhibiti UKIMWI PEPFAR, mfuko wa dunia wa kupambana na UKIMWI, kifua kikuu na malaria, yani Global Fund, na taasisi zote za Umoja wa Mataifa UN agencies. Hawa wote huchangia sehemu kubwa sana ya gharama za mwitikio wa kitaifa masuala ya VVU na UKIMWI hapa nchini, na ni imani yetu kwamba tutaendelea kushikana nao mkono katika mpango wa tatu wa kutokomeza maradhi haya. Ndugu wananchi, pamoja na maendeleo mazuri ya mafanikio tuliyoyapata, bado kuna maeneo ambayo kama nilivyosema yanahitaji nguvu zaidi ili tuweze kudhibiti janga hili na hatimaye ifikapo huko mwaka 2030 tuwe tumeyatokomeza kabisa. Kwa maana hiyo, nielekeze TACAIDS na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na sekta zote na wadau wote wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI pamoja na afua nyingine kuweka mkazo zaidi katika maeneo yafuatayo. Moja, kuweka jitihada, na hii ni katika lile suala la kuimarisha usawa ambao kauli mbiu yetu imezungumza. Moja ni kuweka jitihada ya mikakati madhubuti katika kuzuia maambukizi mapya kama ilivyosema, ili tuweze kufikia hatua ya kutokomeza kabisa. Lakini mbili, kuimarisha huduma za upimaji wa VVU na matumizi ya ARV ili kutokomeza vifo vitokanavyo na UKIMWI. Na tatu, kuweka mikakati ya kutokomeza ubaguzi na unyanyapaa kwa waviu, ambao ni imani yangu kwamba mikakati hii yote imo katika mpango ambao umezinduliwa juzi. Ndugu wananchi, naelewa kuwa tunahitaji fedha za kutosha katika mapambano dhidi ya janga la UKIMWI. Serikali, na hii ni katika lile ombi alilolisema Donald Wright, balozi wa Marekani nchini, kwamba sasa tujielekeze kwenye sustainability. Na sasa sustainability, mbali ya afua tulizozipanga kwenye mpango au uendelevu, mbali ya zile afua tulizozipanga kwenye mpango, lakini ni upatikanaji wa fedha. Sasa katika upatikanaji wa fedha, niseme kwamba serikali inaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha uendelevu wa afua za VVU na ndani ya nchi kwa kuweka mikakati ya kukusanya rasilimali za ndani. Mnamo mwaka 2015 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya kuanzishwa kwa mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI au AIDS Trust Fund unaosimamiwa na TACAIDS kwa lengo la kuimarisha vyanzo vya ndani vya fedha.
Kupitia bunge serikali imekuwa ikichangia mfuko huu na tumekuwa tukihamasisha uchangiaji wa mfuko kwa njia mbalimbali. Hata katika maadhimisho ya mwaka huu 2022, nazo taarifa kuwa na mmesikia hapa kulikuwa na mbio za hisani zilizojulikana kama ATF Marathon 2022 kama jitihada za kuchangia mfuko huo. Nami hapa niungane na TACAIDS kuwashukuru wale wote waliojitokeza kuchangia, GGM, ITV, Star TV, Radio na wengine wote waliojitokeza kuchangia. Lakini niungane pia na TACAIDS kuwashukuru waliotoa funds au fedha kusaidia mambo kadhaa katika mapambano haya, wakiwemo na Kofa, EWURA, Swahili Water na wengine wote ambao wameshirikiana nao. Na niseme kwamba tayari mfuko huu umeanza kufanya kazi. Baadhi ya maeneo ambayo mfuko umeyafadhili ni ununuzi wa dawa za kutibu magonjwa ya nyemelezi kwa ajili ya waviu, kwani dawa hizi hazigharamiwi na wafadhili bali zinagharamiwa na serikali. Pia mfuko umegharamia afua za kutoa elimu na kuhamasisha utumiaji wa huduma hasa kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati. Na hapa ni waombe ndugu zetu wa NACOPHA kwamba ile fedha mnayoipata, najua mna fedha nzuri kidogo, tusaidiane sana kuendesha kampeni na elimu vyuoni, lakini pia kwenye secondary schools, kwa sababu watoto wa miaka hiyo 15 mpaka 24 huko ndiko wanakopatikana. Kwa hiyo tusaidieni sana kwenye hilo. Ile fedha mnayoipata basi ielekezeni huko kwenye elimu na kampeni kwa watoto wetu. Serikali itaendelea kutenga bajeti na kutafuta vyanzo endelevu vya kutunisha mfuko huu kadri uchumi utakavyoruhusu. Mfuko huu ukiimarika utasaidia kupunguza utegemezi wa fedha kutoka nje. Pia utasaidia kuimarisha na kuendeleza afua zilizothibitika kuwa na matokeo makubwa kupitia ufadhili wa wadau wa maendeleo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sikumaliza hotuba yangu, naomba sasa kidogo nigusie changamoto alizozizungumza mkuu wa mkoa. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni suala la ndovu, kwa jina jingine tembo, ambao wanaingia mashambani kwa watu na kuumiza au kuua watu. Nasema changamoto hii imesemwa siku nyingi na sasa ni wakati wizara inayohusika na wanyama hawa kuchukua hatua stahiki zinazozuia wanyama hawa kuingia kwenye maeneo ya watu. Lakini ndugu zangu Wanalindi, tuangalie pia kwa upande mwingine. Upande mwingine ni kwamba wanyama hawa walikuwa na maeneo yao. Sasa kuna sababu mbili zinazowatoa. Moja, labda ni swala la ukame, kwamba kule waliko maji hakuna, na hivyo na wenyewe wanahaha kwenda maeneo ya watu kwenda kutafuta maji na mahitaji mengine. Lakini sehemu ya pili, inawezekana kabisa kwamba wanadamu tumeingilia maeneo yao. Moja, wafugaji. Wafugaji wameingia kwenye mapori yote. Kwa hiyo hata yale mapori ambako tembo hawa, ndovu hawa wamekuwa wakijificha, yameingiliwa na ng'ombe wengi sana, na wenyewe wametoka kuangalia makao mengine. Lakini la pili, inawezekana kabisa jinsi tunavyotanua mashamba ya korosho na ufuta ndivyo tunavyosogea kwenye maeneo yao, na hivyo na wenyewe katika kujihami wanatoka na kuangalia maeneo mengine ya kukaa. Kwa hiyo nilirudishe kwako mkuu wa mkoa na wote wanaoshughulika mambo ya ardhi, lakini na Wizara Mali Asili na Utalii na Mifugo, nanyi mfanye kazi kwa pamoja kuangalia matumizi bora ya mipango ya ardhi, mipango ya ardhi na matumizi bora, na wote waheshimu mipango hiyo. Kama ni kilimo, mwisho wapi?
Kama ni mifugo waende mpaka wapi? Mifugo hii, na leo nasema sijui mara ya tatu au ya tano, kwamba lazima tudhibiti usambaaji wa mifugo Tanzania. Tuna maranchi ambayo hayana kazi, yatoweni kwa wafugaji. Mmeyakodisha kwa wafugaji mmoja mmoja, yatoweni kwa wafugaji kwa maeneo walio. Lindi huku kulikuwa hakuna ng'ombe, wa Makonde huku wakiona ng'ombe walikuwa wanakimbia. Sasa wafugaji wametoka walikotoka, wamejaa tele Lindi. Kwa hiyo hata tembo walioko Lindi kwa maana hiyo hawakuwa wanajua ng'ombe, hawajawahi kuona ng'ombe. Kwa hiyo wameona viumbe vigeni vimeingia na wenyewe wametoka, wameachia viumbe vigeni na wenyewe wametafuta pa kukaa. Kwa hiyo niombe sana mipango miji au mipango ya matumizi mizuri ya ardhi, mali asili na mifugo, fanyeni kazi kukomesha jambo hili. Nizungumzie kidogo swala la LNG na niwaambie Wanalindi kwamba mwezi ujao Disemba tunatarajia kusaini makubaliano ya mwisho ya kuwepo kwa mradi huu wa LNG. Mazungumzo yamekwenda vizuri. Waziri wa Nishati na timu yake wamejitahidi sana. Mazungumzo yamekwenda vizuri, nami nimekutana nao wawekezaji katika nyakati tofauti tofauti, na wote tuna matumaini kwamba ikifika Disemba mwaka huu tutasaini makubaliano ya mwisho ili hatua za utekelezaji wa mradi ziweze kuanza. Ndugu zangu Wanalindi, mradi huu utachukua muda kidogo kabla kuanza uzalishaji. Kwa naomba mtoe ushirikiano kwenye ardhi, kwenye mambo yote yatakayotakiwa. Mtoe ushirikiano, wawekezaji wawe huru kupima, kuweka, kuwekeza, serikali ikiwa inajua kwamba kuna fidia zinazotaka kutolewa. Naomba tuupokee mradi huu kwa mikono miwili, kwani unakwenda kubadilisha sura ya Lindi, inakwenda kutoa ajira, inakwenda kukuza maendeleo ndani ya mkoa huu. Niwaombe sana ndugu zangu Wanalindi, mupokee mradi huu. Lakini swala jingine ni lile la chumvi, na hapa sina waziri wa biashara wala naibu wake, simuoni. Yuko wa madini? Naibu waziri wa madini yupo, umelisikia. Kashirikiane na wenzio wa biashara mlifanyie kazi hili. Ndugu zangu, baada ya ufafanuzi huo wa changamoto, napenda sasa nirudie kutoa pongezi zangu kwa wananchi wa mkoa wa Lindi kwa kufanikisha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka huu 2022. Mmefanya kazi nzuri, mmejitokeza uwanjani kwa wingi, mmepitia kwenye mabanda, mmepata huduma. Hongereni sana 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 nyinyi pamoja na waziri mkuu, hongereni sana. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kutoa zawadi na tunzo, na kwamba nitangaze kwamba mkakati wa taifa wa kudhibiti ukimwi, mapambano dhidi ya ukimwi wa mwaka 21, 22, 25, 26 sasa umeanza kazi rasmi, kwa sababu kuzinduliwa umeshazinduliwa, lakini kazi zote zitakazofanyika kuanzia sasa tutakuwa tunafuata mkakati huu. Kwa hiyo niwaombe sana kila sekta washike eneo lao na wende wakalifanyie kazi ipasavyo. Baada ya kusema hayo, niseme imarisha usawa katika mapambano dhidi ya ukimwi na kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya, asante. Naomba tuinuke kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kabla hujakaa, kwa ridhaa yako.